Yangu ya leo nitazungumzia mada pengine itakuwa changamoto kwa watu, lakini watakao kuielewa wataielewa, na asoelewa arudi aniulize, nitamuelewesha. Khutba yenyewe sifatu rijal fil Qur'ani was sunna, sifa ya uume katika Qur'ani na katika hadithi za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kuna tofauti ya mume na uume. Katika lugha ya Kiarabu kuna dhakar na rajal, sisi humuita mwanamume. Kuna mwanamume tu na mwanamume. Waweza kuwa wewe ni mwanamume lakini si mwanamume, na wengi si wanaume, ni wanaume wa kutia mimba na kuzalisha, lakini uume hawana. Kama mume wa kuwa ataweza afaa kuoa sawa, hamtangulii mwanamume mwenzake udhu sawa, lakini je, anayo sifa ya uume ya kufaa kuambiwa huyu ni mume? Afaa kuitwa dhakar, kinyume cha untha. Kuna dhakarun khalaqa dhakara wal untha. Qur'ani imetaja dhakar kama mwanamume kinyume cha mwanamke, lakini kisha ikataja rijalun la tulhihim tijara, wanaume hawa sio waliokusudiwa katika khalaqa dhakara wal untha. Kwa nini tuzungumzie masala kama haya? Kwa nini tumkusudie mwanamume? Tuko kwenye zama ambazo kwamba umma umepoteza tabia nyingi ambazo kwamba ni za Kiislamu, na moja katika tabia ya Uislamu ni uume. Wewe Mwenyezi Mungu amekujalia uweze kuwa na tabia ya uume, na tumekuwa ni ashbahu rijal wala rijalan, twafanana tu na wanaume lakini si waume, kama alivyotuambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ghuthaun ka ghuthai sayl, ni zidila kama zile zidila zinaotukuliwa na maji ya mvua. Kuna zile taka nyepesi za maji zilovunjika vunjika za majani ya mahindi, maji ya mvua yakija, ikiwa yatakwenda hivi yatakwenda, yakiwa yatakwenda hivi, manake havina uzito kwa maji, rahisi kubebwa. Lakini angalia yale majiwe yaliyowekwa pale nje Msikiti Nuru, hata mvua gani ikija yako pale pale. Ndio mwanamume akiwa na sifa huwa nayo, hawi hajulikani yeye uko vipi.